Kwenye safari ya kupita hapa duniani, tuseme muujiza wake huko pale walipoketi wale wavulana, ndipo kuna muujiza wake, ndipo kuna mume wake. Maana maisha ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anahitaji mambo kadhaa ili afike pale. Cha kwanza ni neno, maana neno la Mungu ni taa. Ni taa. Ni taa. Bwana Yesu asifiwe. Ni taa ya miguu yake na mwanga wa njia ya kwake. Akiwa anasafiri kule nje ya kuwa na neno la Bwana hafiki kabisa. Wala hapa sisemi kwa kuwatania, na wafundisha. Akitaka kufika kwa mume wake alipo, kuna nilisema kwenye mafundisho yaliyopita, kuna wakati wewe unajua mume yeye hajui, hana taarifa, yuko busy na shughuli zake, lakini wewe umejua ndani ya moyo wako, na inawezekana akajua kwanza msichana au akajua kwanza mvulana. Msichana akijua kuja kumfikisha pale ili mume aseme yes, wewe ni wa kwangu, neno linahusika, maana ndiyo taa na mwanga, tena linamsaidia. Lakini vitu vifuatavyo viwili kama hajashughulika navyo vizuri, cha kwanza ufalme. Kama hakuna ufalme, nguvu ya ufalme ambayo ndani yake mna mamlaka ya kuhakikisha anasafiri salama, huyu hafiki. Maana kinyume cha ufalme wa Mungu ni ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoitikia manake mnaelewa au nimewachanganya? Ni somo. Sijaja hapa kusema pokea daka mume wako, pokea ruka naye, beba begani. Sijaja, nitakudanganya. Nitakudanganya. Ufalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ni wa muhimu. Lakini pili, awe anasema Baba, mapenzi yako kwangu yatimizwe kama ulivyokusudia wapi? Mbinguni. Ni yapi? Maana nayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Huyo ndiye Bwana. Anamwazia huyu binti mawazo mazuri, kupata kazi, kupata kitu, kupata mme yuko kule, huko katikati kuna kazi, katikati hapo kuna kupata hivi, anajenga na hiki, anafanya na hiki, mpaka afike pale. Hayo yote amewaziwa na Bwana tangu kuumbwa kwa misingi ya nini? Ya ulimwengu. Ndivyo mbingu inavyotambua. Sasa ili atimie, ana kibarua cha kuhakikisha, anasema Bwana, ninajua unaniwazia mume bora kabisa, hiyo na uhakika, na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Akiomba hivyo, kuna aina ya unyenyekevu unaanza kuingia ndani yake, na utajua kwamba huyu binti ni wa tofauti. Mabinti wengi na vijana wengi wa leo wako busy na makeup, wako busy na kujikwatua, kununua viatu virefu, kufanya fanyaje sijui, kuvaa nguo sijui fanyeje, wanatoboa huko wanafanya hivi, wengine wananyofoa hizi nini hizi, wanapachika zingine, wananyoa zote kabisa, wanaweka za kisasa kwamba nikiweka hizi yule kaka tadakwa. Utadaka wa kaka ambao wana mapepo. Kijana ambaye yuko na Mungu, kinyofoa hizi ukaweka zingine, unamchanganya. Hiyo gharama ya kwanza kutafuta kope, jamani, tushughulikie ada za watoto na kope wakati Mungu alikuwa ameshakupa. Mbona mnataka kutuletea matatizo? Unajua imefika mahali wadada wanasema wakaka hawana hela, hawajitumi. Sio hatujitumi, mmeongeza matumizi. Kope tununue, tununue kucha, tununue sijui nini, vyote hivyo. Kama ungebaki na za kwako tungekuwa tunaweza. Bwana msituseme bwana, msituone kiasi hicho. Sasa unajua tunakuwa busy, maana unawaza kabisa sasa mke wangu alishatoa kope na hazijaota sasa. Mungu nisaidie kipato changu kiweze kukubali, maana sasa kuna gharama ya kope. Mimi sijasema kunyoa kope. Kama ulinyoa hiyo ni wewe. Mimi ninachozungumza ni kwamba mnatuingizia gharama zisizokuwa za lazima. Umenunua kiatu kirefu hujui kutembelea, gharama ya kutafuta mtu wa kushikilia, nani anaingia? Nani atakuwa anaingia gharama ya kutembea ameshika? Maana sasa huwezi kuvitembelea. Au anadaka, samahani wifi kidogo anguke. Yaani huyo wifi yeye hana kazi. Kama viatu vyako wewe ni vile vya chini, vaa hivyo hivyo. Kijana aliyesetiwa na Bwana akija kwako haonagi viatu.
Anatazama ndani yako, maana ndani ya mtu yeyote ndimo mlimo na chemichemi za uzima. Hayo mambo mengine ya viatu virefu na nini, mtabaki mnafundishana. Mke wangu napendaga ukivaa marefu, maviatu marefu unizidi kabisa. Mimi mke wangu akivaaga virefu ananizidi. Kwa hiyo navipigaga vita ili na mimi nionekane sio mfupi kivile bwana. Unajua unapotoka out na mke wako unajaribu kubalance. Kwanza mimi natafutaga marefu wakati mwingine ili kusudi nivae yanipe lift. Na yeye namwambia wewe vaa hizi za chini, hizi zinakupendezeaga unajua. Kumbe sio kumpendezeaga, natafuta namna ya kujistiri. Maana akienda mbali sana ile sasa mnaongea mbele ya watu afa anasema kila mtu sasa amkumbatie mtu wake. Ni unaanza mama inama. Samahani mama, naomba uiname kidogo. Na kuna ma MC ni wepesi kusikia kila unachozungumza. Unamdokezea tu, tumekusikia umesema iname. Sasa inakuwa ni hatari. Nazungumza habari ya jinsi gani huyu afike kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii jinsi anayotakiwa huyu kuishi ili afike kwa mume wake ndivyo unavyotakiwa wewe kuishi. Lazima upambane na vitu viwili. Ufalme wa Mungu uje. Ufalme wa Mungu ukifika, mamlaka za giza zinaanza kuachia. Ndicho kitu ambacho alikuwa anapigania Yesu, kwamba dunia ingejua, ikaomba sana kwa bidii sana, ufalme wa Mungu ukafika kabisa, ukakaa, sio tu ukafika ukaondoka, ukakaa pamoja nao. Afu Mungu akaanza kuoperate kama alivyokusudia kuoperate. Muujiza wako ulishapata zamani. Kilichozuia muujiza wako ni kutojua kama unapaswa kuombea hivi vitu kwa mzigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya ufalme wa Mungu ndimo mna nguvu na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu mkubwa sana. Utukufu unaoweza kumwambia kijana wa kiume aitike be wakati wanaitikaga na. Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unafanya watu waseme mambo ambayo hawajaambiwa waseme. Sio kama unakumbuka habari ya Petro, Yohana na Yakobo walipomtazama Yesu wakaona wingu limewafunika, kuna nguvu ya Bwana, kuna utukufu wa Bwana. Petro hakuna aliyemtuma aseme, alianza kusema, Bwana, kwa kweli mimi naona tujenge hapa vibanda vingapi? Vitatu. Kimoja cha kwako, kingine cha Musa, kingine kimoja cha kwako, kingine Musa, kingine Elia. Mahali hapa kuna utukufu mwingi. Wakati anasema hivyo, sauti ya Mungu ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wakaanguka chini kifudifudi. Hiyo sauti iliyowaangusha ndio inaweza kusema, kaka, utapaswa kwenda kumuoa dada fulani. Sauti ya Mungu ikija namna hiyo, huyu kaka ataanguka kwanza kifudifudi. Hiyo ni dozi nambari 1. Hakuna jinsi mtu anaweza kugoma kwenye kusudi la Bwana. Muulize Yona kilichomkuta, atakusimulia. Alijifanya haelewi. Mungu akasema, mimi ni bingwa wa mahesabu. Hesabu ya leo ni tofauti na 2 jumlisha 2 sawa sawa na 4. Mimi nakwambia ni sawa sawa na 8. Yona hakuelewa. Fikiria wanapiga kura hawamjui Yona, ikamwangukia. Hayo ni mahesabu ya nani? Ni ya Mungu peke yake. Ili mpango wa Mungu ufanyeje? Utimie. Alienda Ninawi, hakwenda? Alienda kwa rifti ambayo hakutazamia. Mume wako atakuja kwako kwa rifti ambayo hakutazamia, kwa jina la Yesu. Lakini lazima uobey hizi rules ambazo nazisema.